Unaona hiyo kiatu amevaa hiyo ni mimi nimempea. Sasa hapo ndipo makosa yanaingilia, kwa sababu unakosa your reward. Unaelewa eh? Unakosa your reward. Ama unaona mtu ana sweta ile ambayo ulimpatia, alafu amepitia mahali kwa mvua ama mahali miti na ngwaruza watu, anambia we, hiyo sweta haipitishagi mahali kama hapo. Unasema unajua watu wengine unawapea vitu lakini ni kama hawajui kutunza. Bishop Harrison Ng'ang'a alituambia kwamba alipatia mtu aliombea mtu ambaye alipeana Mercedes Benz. Alikuwa anaitaga my baby. Akapeana, alafu akakuja kwake siku moja akamwambia, Bishop, unajua ile Mercedes yule mtu nilipatia hata sijui hajui kutunza gari za aina hiyo. Niliona amepeleka kwa petrol station fulani, zile zinachanganyangwa mafuta na maji. So sijui kama iko sawa. Archbishop akamwambia, sikiliza, when you give a seed kama hiyo, an offering kama hiyo, ni sadaka ya kuteketezwa. Iwekwe maji, iwekwe mafuta ya taa, iwekwe kerosene, iwekwe whatever. Wewe imeshakufa from your system. Manielewa pendwa? So hata ukikuta ikiwekwa maji, wacha aweke maji. Ni shauri yake. Wewe ishakufa kwa your system, ni sadaka ya kuteketezwa. Okay? Ni kama utoe fungu ya 10 alafu unataka kufuata, mlifanya nini naye? Hapana. It doesn't work that way. So, hiyo ni alms tulikuwa tunasema ya kwamba ndio mkono huu usijue kile ule mkono mwingine unafanya. Leo nataka tuongelee number 5. Tumeongea number 1, the tithe, na tukaongea number what? Tumeongea number 1, tukaongea number 3, na leo tutaongea number 5, ndio tutafunga nayo. Amen. So at least Pastor Sally tumepunguza miaka 2. So tunaweza kuwa sasa hii ingine ni alafu hizi tatu I believe ya kwamba ni giving ambazo ni mama. Ukisikia giving ambayo ni mama, ina maana kwamba ni giving ambayo ndani yake inaweza beba zile giving zingine kwa kiwango kikubwa. Bwana asifiwe sana. Inaweza ikazibeba zile zingine kwa kiwango kikubwa. We said ya kwamba if you are able to master what? Tithing, you can master all other givings. Amen. Now, nikipita hivi nimeona mahali nimeandika if you eat your tithe, what happens? Lakini sitaki kusimama hapo. Hiyo mtaa tulitoka juzi. Ni juzi ama nini? Tulitoka hiyo mtaa, si ndio? So twende number 5. Bwana asifiwe sana. Number 5 ni faith seed. When you give, when you learn how to give your tithe, the first thing that God will introduce you to is a sacrifice. Listen, offerings ambazo huwa tuna, actually all these things zote zinaweza kuwa combined into offerings. Okay? Giving yote inaweza kuwa combined into what you are offering. All right? So whether it is a tithe or any other, it can still fit in offerings. That is why it is plural, not singular. Okay? But when we are talking about offering there, we are specifically talking about free will offering. So that usikosee sana. Sawa sawa, eh? Free will offering. That includes contributions we do in church and projects and all that, eh? That we do offerings. But then giving zote ni sadaka. Unaweza icombine into sadaka ya aina fulani. Sadaka ya fungu ya 10, sadaka ya hii, sadaka ya hii, sadaka ya hii. Now, when we talk about faith seed, Is a giving ambayo it is very broad also, kwa sababu ni everything in the world, everything in life, everything ambayo Mungu aliumba inabebwa na kakitu kadogo kanaitwa mbegu. Inabeba the life of whatever it is that was created. Every creation yenye unaiona mpaka leo imesustainiwa mpaka leo hipo kwa sababu ndani yake kulikuwa na mbegu, okay, ambayo inaweza produce. So na ndio maana towards nyakati hizi tuko nazo za mwisho, wajanja wenye akili ya inspired na shetani wamekuwa over the years waking'ang'ana kuchukua mbegu zile muhimu wanaziweka kwa seed bank. Okay? Zinawekwa kwa seed bank. I don't know whether you know ya kwamba one of the things that you cannot cross a border with is a seed. Yes. Yaani pamoja na bangi na bunduki na nini, ile kitu ambao inaweza fanya hata ufungwe ni kuwa una mbegu umebeba, uhamishie nchi hii kupeleka nchi, it is contraband. Yes. A seed. A seed. Kwa sababu the world is moving towards control of food. Okay? Dunia nzima unaiona hivi, vita vitakavyotokea vikali zaidi ni vita ya chakula. Nani acontrol chakula? Yaani mahali tunaelekea hivi ni mahali ambapo mbegu sasa wakishachukua mbegu, manake dunia vegetation yote, wanyama wote, wanadamu, mifugo, wanyama wa porini wanabebwa na kakitu kadogo kanaitwa seed. So yule mwenye atacontrol hiyo seed atakuwa ndio tajiri mkubwa duniani. Okay? So it will be weaponized. Seed will be weaponized. So tuko na seed banks. Na wale watu ambao wana control seed banks ni wale ambao ni matajiri wakubwa zaidi duniani. So after wameshachukua mbegu zile ambazo ziko duniani, sasa zile ambazo zimebaki wana work towards kuzidestroy. Yes. So that sasa kubakie kwamba wana monopoly. Scarcity itokee, bei ipande ya seed. Ndio maana sasa hivi it is becoming normal hata huku kwetu ya kwamba ukipanda mahindi hautarajii utatoa mahindi hayo uyapande tena shambani. Si ndio? Si ndio? It is becoming normal ya kwamba unajua mbegu za kupanda zinanunuliagwa. Hautoagi kwa shamba ukarudisha kwa shamba. Na ukirudisha zitakuonyesha kwamba hazikuwa za kupanda, zilikuwa za kukuliwa. Yeah. Usifikiri ni kitu kadogo, it's a very big thing. Very big thing ambayo inaendelea duniani, ambayo sasa itaendelea hivyo, iendelee hivyo, iendelee hivyo mpaka ifike mahali ambapo Yusufu alinunua Egypt. Ni concept ya kibiblia wanatumia. Yusufu alisema tuweke a portion ya harvest over the 7 years period. Then wakaweka, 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 alafu kiangazi ikaanza. Kiangazi ilipoanza, wale watu walikuwa na pesa wote wakanunua, pesa zikaisha. Baada ya pesa zimeisha, mifugo wakanunua, mifugo ikaisha. Baada ya mifugo imeisha, wakanunua na mashamba yao. Unapeana shamba, unakatiwa chakula, unapewa chakula hivyo, ikaisha. Mashamba yote yakakuwa ya mfalme Farao kwa mkono wa Yusufu. Wakaanza kuuza watu. So mtu anakuja anasema mimi niko worth gunia 3 hivi za mahindi. So nipe gunia za mahindi na mimi ni mtumishi sasa wa Farao. So badala ununuliwe wholesale, Walikuwa wanakuja wanaambiwa kwamba okay, umeshakubali kwamba uwe mtumishi wa Farao, unapewa chakula yenye unahitaji na una garantia ya kupeangwa chakula, lakini unapewa na mbegu ukapandie Farao kwa ile shamba ilikuwa yako. So unamtumikia lakini bado uko kwako, lakini una garantia ya chakula. That way he bought the people, he bought the livestock, he bought the land, ikakuwa mali ya mfalme Farao kihalali. So sasa hapo ndipo mahali ambapo mbegu zinasukumwa zifike, kwa sababu a seed is very important. The poorest person in the world is the person who does not have a seed. Yes. If you have no seed of anything, then even what you have, it is temporary in your life. After some time, it will be no longer traceable in your life. So if there is anything in your life that you are not separating the seed out of it and giving it as a seed, it is going to be like you are creating your own end. Unanielewa eh? Ni kama unajitengenezea mwisho fulani. Every time Mungu akikubariki, alafu unatumia kile ambacho amekubariki mpaka inaishia kwa mikono yako, unamaanisha ya kwamba haukihitaji for posterity. Yeah, unaambia Mungu ya kwamba mimi si eti ni lazima sana unibariki kesho na kesho kutwa. Hapana. Ndio maana hata wale watu ambao wanasema sasa wamekuwa modern, wanasema hawataki, inaanzanga hawataki kuolewa na hawataki kuoa. Alafu baadaye ni selfishness, by the way, ambayo ni selfishness kubwa kubwa, ni selfishness mbaya. Mbona wewe ulizaliwa? Mbona wewe uliletwa duniani? Mbona hutaki process ya Mungu ya kuleta watu duniani iendelee? Unakuwa selfish. Mungu anakuangalia hivi anakasirika. Yaani kuna watu hapa Mungu anakuangalia hivi anasikia. Unakumbuka maandiko vile inasema kwamba God regretted, repented why he formed man. Yeah? Kwa sababu ni selfishness ya hali ya juu sana kwamba mtu anakaa hivi anasema mimi sitaki kuolewa ama sitaki kuoa. Then number 2, anafika mahali hata kama ameolewa ama ameoa anasema mimi sitaki watoto. Aha. Wazazi wako wangesema hivyo? We, unafikiri wazazi wako hawakuwa wanajua wana hiyo right? Si walikuwa wanajua. Tunazuia. Yaani unakataa mpaka mhubiri anazaliwa kwa nyumba ya mganga wa kienyeji, kwa sababu ndiye nafasi ilikuwa ipatikane tu ya mtu anataka kuzaa, anataka kuleta mtoto duniani. Wahubiri mahali Mungu alikuwa amelenga wazaliwe hawataki watoto. Yaani Mungu inabidi aangushe mhubiri, apostle fulani aangushiwe mahali kwa nyumba, akizaliwa hivi anakutana na itikadi ambazo hazisupport mambo ya kimungu. So by the time anakuja kutokea tokea hivi ako 30 40, anachanganyikiwa huku ni wapi. Inabidi akiondoka aanze kuhubiri ame mpaka na nyumbani. You can imagine Mungu akiwa mbinguni akiangalia ni wewe alikuwa amekupangia uwe ndio unaleta mtu wa aina hiyo duniani na umeruhusu asafe hivyo, uniambie Mungu atakubariki kweli ama atakuwa anatingiza kichwa tu? Ha? Angalia mtu mwenye hajaolewa na mtu mwenye ameoa, mwambie wachana na selfishness. Amen. Amen. Pray the correct kind of prayer because it is important for you to pray. So Mungu aliweka a seed ndani ya kila living thing, whether it is a tree ama it is a human being or it is an animal. Aliweka a seed ndani yake ambayo ni ya propagation. Na wewe kila kitu yenye Mungu anakupatia, it is living. Angalia, do you know?
Ya kwamba vitu ambazo tunasema they are non-living ni shule tu tuliambiwa ya kwamba they are non-living. Nani alikwambia ni non-living? Yaani ni shule tu tuli separate tukaambiwa hii sio living na hii ni living. Nani alisema? Nani alisema? Ni shule. Lakini pia shule ilituambia mtu alitoka kwa nyani. Ni ukweli? Ni ukweli ama si kweli? Si ilisema tulitoka kwa nyani. Umeona nyani ngapi zimehama msituni zikakuwa watu? Tangia uzaliwe wewe umeona ngapi imeruka hivi ikasema nishakuwa mtu, munikubali hapa? Umesikia statistics ya kwamba eti wameadopt apes kadhaa kwa sababu sasa zimehama kutoka kwa msitu zimekuwa watu? No. So the seed yenye Mungu ameweka ndani, the Bible says in Genesis inasema kwamba every fruit producing plant with a seed in it. Okay? With a seed in it. Ambayo, hebu niangalie hiyo scripture ambayo inasema yenye Mungu alipatia watu every what? Fruit. Ehe, ndio hiyo. Then God said, let the earth bring forth grass, the herb that yields seed, and the fruit tree that yields what? Fruit according to its kind, whose seed is in itself on the earth. And it was so. Bwana asifiwe sana. And every seed produces after its kind. Haiwezi ikaproduce anything that is not of its kind. Manielewa wapendwa? So, wakati ambao unaamini Mungu for something, huwezi panda mbegu ya kitu kingine alafu utarajie kile unataka. Hapana. So lazima uelewe ya kwamba kama unataka long life, kuna seed ya long life. Kama unataka baraka ya manyumba kwa maisha yako, kuna seed ya manyumba kwa maisha yako. Kama unataka magari kwa maisha yako, kuna seed ya magari kwa maisha yako. So every seed huwa ina produce according to its kind. There is nobody ambaye amewahi vuna kitu ambacho ni tofauti na mbegu aliyopanda. Hata kwa miujiza, hata kwa miracle. Huwezi simama kwa shamba ya mahindi hivi useme katika jina la Yesu kuvumba na kuvumbua, mahindi mngeuke maharagwe. Haitageuka. Haitageuka. Utavumba na uvumbue, ukute mahindi na kuangalia. Uvumbe tena uongeze imani nyingi, na bado haitageuka. Because yani zinafuata maagizo ya Baba. Alicommand ya kwamba iendelee hivyo mpaka mwisho. Na ndivyo ilivyo na sisi. Kuna life tunataka, lakini ile life tunataka tumekuwa mara nyingi tunapanda a seed ambayo ni tofauti na the harvest that we are desiring. Na kuna njia mbili za kupanda ambazo watu hupanda mbegu ambayo haifanani na kile wanatarajia. Number one, either wanapanda kidogo na wanatarajia mingi. He that soweth sparingly shall also reap sparingly. He that soweth bountifully shall also reap bountifully. Hiyo ni neno la Bwana yenye hata ukitumia jina la Yesu huwezi badilisha neno lake. Do you know, huwezi simama hivi useme kwa jina la Yesu. Biblia inasema tukipanda kidogo tutavuna kidogo. Useme kwa jina la Yesu naamuru kupanda kidogo vuna mingi. Do you know huwezi? He has exalted his word above all his name. So kama neno imesema, tumia jina la Yesu upendavyo. Pamoja na kwamba ni ngumu, yani ni nzito na ina uwezo na ina power. Haina power ya kubreak the Jina la Yesu, kuna vitu nyingi tunaziambia katika jina la Yesu. Unaangalia kitu hivi unakiambia move, unaiambia ni mountain move. Kumbe ni harvest ya mbegu fulani. Change the seed. Change the seed. Then you will have no problem fighting with the harvest. Change the seed. Okay, change the seed, you don't have to fight with the harvest. The Bible says mtu anapanda, alafu anaenda analala, anaamka. Alafu analala tena, anaamka. Alafu inaanza kuchipuka, inamea hivyo, the blend first, alafu inatoa maua, alafu the fruit. Yeah? Change the seed. And you'll not be fighting with the harvest every time. Bwana asifiwe sana. Si ndio hii hapa? Now, listen carefully. Listen carefully. The seed ambayo Mungu amesupply kwako huwa inakuja ikiwa packaged together with food. So it is up to you to separate the seed from the food. Do you know? Do you know what the Bible says in Genesis 1 verse 20 what? Verse 29. Verse 29. Genesis 1:29. Let's read together. I want to go. And God said, see. Wait, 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 wait. Anytime you see that word in scripture, pause a bit. Kuna kitu inasema. Okay? See. Kwa version zingine inaitwa behold. Okay? Mungu anamaanisha hivi, now open your eyes wide. Okay? Now be alert. What I'm about to say, you need to see it. You need to perceive. You need to get the hidden meaning out of what I'm about to say. So anasema, see or behold. I have given you what? Every herb that yields what? Seed, which is on the face of all the earth, and every tree whose fruit yields seed. To you it shall be what? For food. So it comes to you as food. Ndio maana watu wanakulaga mpaka fungu ya 10, wanakula seed zote, wanakula alms, wanakula faith seed, wanakula sacrifice. Maana inakujaga ikiwa packaged kama food. Lakini ndani ya hiyo food kuna kuaga na seed. A seed ambayo inastahili kuproduce for you another plate of food. Lakini ukikula yote mpaka umalize hujaona seed, unauliza Mungu sasa seed iko wapi hapa? Seed iko wapi? Ukiendelea hivyo, let me tell you what happens. Because God is an economist. Okay? Mungu ni mfanyibiashara. Alitupa jamaa jehanamu kwa sababu alikataa kufanya biashara. Yes. Jamaa alipewa mtaji, alipewa capital. Akaenda akachimba shimo, akaweka, akafunika.
Siku ya Mungu kuja kuangalia kazi, akakuta jamaa alichimba chini akafukia, hajaharibu, hajapoteza, amerudisha kile alipewa, lakini alitupwa jehanamu. Biblia inasema atupwe into outer darkness. Why? Business. Aliambiwa hata kama unipendi, hata kama ulijua ya kwamba navuna mahali ambapo sijapanda, mbona hukupatia wale watu wa kupeana na wa kurudisha na interest? Na ningepata kilicho changu plus interest. Unajua Wakristo, kuna mahali tulidanganywa. Tuliambiwa tusikope, hatukuambiwa tusikopeshe. Alafu watu wanapenda kusoma ile ya kusema ukikopesha usichukue na interest peke yake. Hiyo ni ile inaongelea ndugu zako. Hiyo inaongelea ndugu zako, Mwisraeli mwenzako. Wale wengine Biblia inakubalia ya kwamba ukipeana urudishiwe na interest. Maana inasema you shall lend to many nations. Utalend wakaage nazo. Lending na giving ni tofauti, my brother. So believers hata wanaogopaga kuingia kwa biashara ya unaweza peana pesa ukarudishiwa ikiwa na interest. Wanaogopaga kwa sababu wanaona ni kama ni makosa. Ni makosa ikiwa ni wewe uko upande ule wa receiving. Ni a blessing ukiwa wewe ndio uko upande ule wa kukopesha. Nasikia kuna mtu ambaye already hiyo ni deliverance kwake. Ni ka deliverance kamemuingia. Amen. Now, nirudishie ile scripture ya Genesis 1:29 ambao ukipewa na Mungu a fruit, ana expect ukuwe wise enough to separate a seed out of the food. The Bible says he gives seed to the sower. Yes? And bread to the eater. So wanadamu wana exist in two levels. Kuna walaji na kuna wapandaji. Wapandaji wanaruhusiwa kuwa na access ya both food and seed. Let's read together your scripture. For as the rain comes down and the snow from heaven, and do not return there, but water the earth and make it bring forth the bud, that it may give seed to the sower and bread to the eater. Do you know, huwa na imagine hivi Bishop, ya kwamba mvua vile unaona ikinyesha hivi maji transparent hivi, nafikiri ndio huwa inaleta, ni kama ndio inakuanga inaleta vitu. Ndio hiyo transparent maji hivyo, nafikiri ndio inakuanga imebeba mahindi, maharagwe, imebeba pesa, imebeba magari. Hiyo mvua hiyo, maana kama ikinyesha ndio mbegu inapata capacity ya kuproduce. Yani kabegu kadogo hivi kanapata capacity ya kuproduce kimmea. Na hicho kimmea ndani yake vile kinaendelea kumea hivyo, ndani yake kina mbegu zingine. Yani kuna mysteries za life ambazo neno kama vile neno inakuja hivi, neno ina it is an example, is a type of a seed. Neno vile inakuja hivi transparent, lakini ndio imebeba magari, mashamba, biashara, pesa za mtu, harusi ya mtu. Neno inakuja kama vile hakuna kitu imebeba, lakini ikiland kwa mtu vizuri inamtokea kitu. Ni kama mvua inanyeshea mtu mpaka ina produce something. Bwana asifiwe sana. And I tell you this, watu wa Mungu, Mungu ni yeye alipeana every seed, every tree yielding Twende hapo kwa hiyo scripture 129. Every herb that yields seed, which is on the face of all the earth, and every tree whose fruit yields seed, to you it shall be for what? For food. Baadaye wakati wa Noah alisema kama vile nilipeana hizi, pia na wanyama nimempatia mwanadamu for food. After Noah ametoa ile sadaka alitoa, Mungu hapo ndipo alisema pamoja na mimea sasa pia nimekupatia nini? Wanyama kuwa chakula. So ukiona nyama zinangojesha watu ni kwa sababu hawajaelewa the blessing of God, and so wanakula, inakauka, inageuka, inakuwa laana kwenye maisha yao. Vitu zote tunaambiwa usikule leo ndio zilikulwa na watu hapo nyuma na zikawa baraka kwao. Zote, including Coca-Cola, including everything. Everything unasikia ikiambiwa hii sasa hata tumeshagundua inaleta hii. Hizo hizo wakati hazikuwa zenye laana ndani, zilikuwa baraka kwa wale walioanza kuzikula. Yes. Na kwako ukishafika mahali sasa umeingia, aha, ndio hii scripture hapa. Every moving thing that lives shall be food for you. So wale watu wanaogopa kukata kuku. Hii kuku, hii nachinja kuku, hii sitasikia uchungu. Akinaadhisha. Unaikata kwa sababu every moving thing that lives shall be for food. Shall be food for you. I have given you what? How many things? All things. Even as the green herbs. Green herbs ndio zile amepeana pale Genesis 1:29. Na hapa nao anapeana mpaka nyama. Lakini Mungu naye anasema he gives food to the eater and seed to the sower. Nataka muangalie hapa. Everybody that graduates from being a eater na anaingia kuwa a sower becomes a co-laborer with God in procreation. Okay? Na Mungu anamchukua kwamba huyu sasa si wa kawaida, ni mjenzi wa taifa pamoja na mimi. Alafu anaanza kupatia benefits za nation building. Kingdom ya Mungu haitaki uondolewe na chochote. Inaanza kutake responsibility. Inaanza kukupatia vitu zako na za wengine, kwa sababu sasa umeprove kuwa responsible. Lakini kwa mtu ambaye hata kama umeokoka, unaweza kuwa vitu zako zimepewa mwenye dhambi, anavuta sigara, alafu anasema hey, mmeshamlipa Grace, mmempatia mshahara wake ni ngapi? Ni ngapi? Banki bado zinazunguka zunguka wakili, lakini ni yeye alionekana responsible enough to be a steward for what is yours. But when you grow up, you become more responsible and you begin to understand ya kwamba wewe ni an extension ya God. Yeah? Kuna vitu Mungu anataka kufanya duniani na anatafuta watu wa kutumia afanye hizo vitu duniani. So kwa mfano Mungu ndiye anataka watu wa Kenya wakule chakula. So anatafuta ni nani ambaye ako willing sio kulima chakula yake ya kukula. Ni nani ako willing, hata kama ni tamaa ya pesa ako nayo, lakini ako willing kwamba nalima chakula mingi niuzie watu. Maana maandiko yanasema yule anayeuza watu watambariki, yule anayepana mbegu watu watamlaani. Yes. So hata kama ni tamaa imemsukuma, lakini anawaza, awazi yeye, anawaza watu. Akishawaza tu Mungu anakimbia hapo, anasema sasa huyu ni co-worker. But you will have to make do with their mapungufu yote. Yaani itabidi, unaona sasa, unaona mtu kama bishop wetu hapa, wakati alikuwa anajenga hapa, wengi wenu hamko hapa, si ndio? Si ndio? Lakini Mungu aliona anaweza aminika. Akipewa pesa ya kujenga kanisa hatakula. Unaona eh?
Mungu anatuma supply. Wachungaji wengi na wale wachungaji mko hapa, mtaenda kuwa na makanisa, msikilize hii, maana hii ni very important. Plani ya Mungu ni kwamba akitaka kuleta vitu hapa za kufanya kazi hapa kanisani, plani yake number 1 ni apitishie kwa mchungaji. Okay? Then number 2, anamuinulia co-workers wa work pamoja na yeye. Okay? Lakini mchungaji akipokea anakula, Mungu anamrukaga, anainua kimzee fulani hivi chenye kiko saved kama 75%, lakini kinaweza tupa mkono hivi ikachukua milioni kadhaa somewhere zikakuja kujenga church. Lakini akiongeleshwa leo alete, anaweza leta next year mwezi wa 6. Sasa mtangoja hapa, mmeumia, mmeumia, mmeumia. Unajua bishop akiwa nayo itafika siku hiyo hiyo. Unaelewa eh? Itafika siku hiyo hiyo. So when God gives you an assignment, number 1 anataka kuona responsibility level yako yenye unachukua ya kuama from being a eater to a sower. Bwana asifiwe sana. Anybody mwenye ukula blessings za Mungu zote, within a short time anapunguziagwa the blessings that are coming their way. Zinapunguzagwa mpaka zinabakia food. Yes. Zinabakia kabisa, zinabakia food, ili msikuwe na shida sana na Mungu. Asishinde kila siku anakuuliza ile mbegu nilikupatia ishaingia kwa tumbo. Sasa anakuja na ile mbegu nilikupatia iko wapi? Na mbegu zingine ni sumu. Sasa akikuachia achia mbegu zingine utakula mbegu ambazo ni sumu. So Mungu ana save watu wengine, anabana mapato yao sana. Lakini mpango wake from the beginning haukuwa hivyo. Haukuwa hivyo. Ulikuwa kupatia seeds kidogo kidogo, ukimanage kuelewa hii ni seed sio food, mnaanza safari na yeye. Amen. Anaanza kukuonyesha ya kwamba seed inaweza kuwa kidogo, lakini do you know hii Karura Forest unaona hapa inaweza kuwa ilikuwa ni miti miwili, mitatu, minne ambayo ilimea ikazaa mbegu zake zikaongezeka hivyo. You can grow a forest from just one seed. Okay? So kama unaanza, usikuwe ashamed na seed kwa sababu ni kidogo. Hata kama ni kidogo, as long as umeshika the concept, endelea na seeding. Bwana asifiwe sana. Endelea na kufanya nini? Endelea na umeona hiyo scripture? The people will curse him who withholds what? Grain. Grain. But blessing will be on the head of him who sells it. Hata sio yule anapeana bure, yule anaiuza. Eh? Acha niwaambie wapendwa. Mara nyingi sana tunajikosea na namna yenye tunafikiri. Yeah? Niliwaambia jana, Ukristo wa the four corners of the church ni deception. Ukristo ni whatever you are being taught by bishop here, unapokea kutoka kwa Pastor Sali hapa, unaibeba hivyo, unaenda kuifanyisha kazi pale nje. Lakini watu wengi pale nje hawafanyangi kazi kwa imani. Yeah? Pale nje wanaangalia hivyo, wanaona mwenye dhambi amejenga gorofa. Hebu sikilizaga wale watu wenye wanajenga magorofa, wanajenga mahoteli. Hebu sikilizaga, percentage kubwa yao hawasukumagwi na the income they get. Yes. Many of them wanawaza watu. Unasikia mtu anakwambia naona watu wanaongezeka huku, tunaweza wajengea nyumba. Okay? Tunaweza, naona nikijenga nyumba hapa, watu wanahamia huku, watakuwa na nyumba ya kukaa. Sasa yeye ukiwaza biashara ni vigumu kupata faida. Did you hear what I said? Yaani kwa eneo lolote lile, ukiwaza biashara ni vigumu sana kupata faida ya kweli. Ndio maana unasikia speakers wengi wakiongea, wale wana either ana motivate watu, Lakini akiwa yeye mwenyewe ameaccomplish what they are talking about, unasikia wakienda opposite ya zile vitu unasomeshwa shule, ama zile ambazo unasikia watu wakisema, ama zile wewe unawaza. Kwa mfano, mtu anataka kuweka hoteli hapa, akiwa ni mtu ambaye kabisa kabisa atafanikiwa kwa mambo ya hoteli, anawaza, nimeona chakula ile inakuliwa pale, naweza pikia watu chakula better kuliko hiyo at a lower price or at the same price. Anawaza the quality of food in our area inaweza kuwa better yenye watu wanakula. Huyo mtu and the supernatural hand of God huwa ina rest juu yake. Okay? Wengine wakizama azami. Lakini yule mtu ambaye anapimia watu nyama, anaweka kamawe kengine hapo chini, anaweka magnet, akaagi kwa biashara, maana mkono wa Bwana unageuka kinyume naye. Okay? Lakini kuna watu ambao ni very wicked, but when it comes to the principles of God wanazifuata kabisa. God co-works with them. Anakuta mtu katika maeneo sasa ya watu hivi ni wicked, lakini kuna principles za Mungu zenye either by default anazitumia ama ye mwenyewe alijua ni za Mungu na anazitumia. Akizitumia, sasa hivi huku tunaongea story ya Bill Gates na mambo yale anafanya maovu. Yule jamaa si mzuri, si mzuri. Hatuko sure kabisa yeye na Antichrist wanapitana degrees ngapi, hatuko very sure. Lakini unasikia kuna kitu inaitwa Bill Gates Foundation ambayo inazunguka everywhere, ikisomesha watu, ikifanya vitu ambazo hata waijua zinafanywa. Okay? Mungu anavutagwa na vitu kama hizo. Unakuta kwamba ako kwa kajamaa ka wicked, lakini yuko hapo, haendi mahali. Hizo mambo Mungu anataka ziwe na believers, but very few believers dare believe God ili wapokee extraordinary perceptions ambazo zinatoka kwa Mungu na wazifuate. Kenneth Copeland ni mhubiri ambaye amewahi peana ndege nyingi zaidi duniani. The last time I heard alikuwa amepeana 26 of them. Ninajua wahubiri kadhaa amewapatia after that, lakini sijui ni ngapi ambazo amepeana by now. Ndege sio helicopter, ndege. Jets. Lakini Kenneth Copeland I think it should be 1985, alikuwa anaongea in a conference tu kama vile tumekusanya hapa. Then Mungu akaanza kuzungumza. Mungu akaanza kuongea akisema vile ambavyo kuna vitu alitaka kuleta duniani, lakini watoto wake wanakosa capacity ya kuamini na kuzipokea, maana anataka azilete kupitia kwa watoto wake ili zitumike kwenye propagation of the gospel. Maana ndani yake kuna utajiri, ndani yake kuna mali nyingi, ndani yake kuna pesa za kutosha kupeleka injili duniani kote. Amekuwa akileta, inabidi anarudisha nyuma kidogo, aone kama atapata a believer mwenye anaweza amini na aipokee, maana hazi make sense kwa akili ya kawaida ya mwanadamu, lakini kwa imani zinaweza fanya kazi. Akasema amezirudisha, akarudisha, akarudisha, imebidi sasa aachilie kwa wale ambao wako tayari kuzipokea, ingawaje sio wa ufalme. Ndio vitu kama hizo chip ya kutengeneza computers, innovations ambazo zimefanyika in the recent years zikaenda kwa watu ambao sio wa kanisani, lakini ni kitu ambacho ikianguka kwa mikono ya mtu wa kanisani inasaidia kupropagate the gospel vibaya mno. Lakini Mungu akianza kuwalk na wewe as a believer, anakuambianga vitu ambazo hazi make a lot of sense kwa mambo ya kawaida. Okay? But you have to walk in there with an understanding, I'm walking away from being a eater of bread into a sower of seeds. Mnanielewa wapendwa? When you get to the realm ya sower of seeds, you begin to interact with understandings ambazo ni tofauti sana na understanding ya kawaida ya mwanadamu wa kawaida. And I pray to God ya kwamba we shall not just be thinking religiously. Hapana. Hebu tufikirie spiritually, not religiously. Number one, as a believer, lazima uwaze ya kwamba you are the salt of this world. You are the light of this world. You are the salt of the world, not the salt of the church. You are not the salt, you are the body of Christ. You must be affecting the outside world in a way as a believer. Bila kutaka hata waokoke wale watu, lakini unawaaffect in a way ambao the salt yenye uko nayo inawafikia, inawanguzanguza wengine ambao hawako kwenye ufalme. As you do that, ndio utashangaa wengi sana wanakuja in the kingdom. So lazima our mind ipanuke kidogo ya kwamba we can bless people wenye, kama vile Pastor Sally alikuwa anasema the other day, wanasomesha watoto ambao hata hawajasukuma hata wazazi wakuwe members of this church, hawajasukuma watoto wenyewe, kwa sababu anaelewa ya kwamba this is a kingdom business, not a church business. Bwana asifiwe sana. And you as a believer, wakati Mungu anakuliberate, kubali ukuwe liberated. Maana the eater of bread hawezi akaoperate in the place of a sower of seed. Write these things down kwa shorthand. Unajua shorthand? Ile tu na note kadogo hivi kenye itakufanya ukumbuke the rest. Before you write them down, do you know that money is very necessary? Do you know that? Money is necessary kwa maisha ya mtu. Usiwahi kubaliana na mtu mwenye anasema pesa sio kila kitu, unless uko nayo mingi. Ukiwa nayo mingi, sasa useme pesa sio kila kitu, sio kila kitu. Lakini ukiwa bado hauna mingi, ukisikia mtu anasema pesa sio kila kitu, mwambie hapana. Hata kama sio kila kitu naitaka kwanza. Hiyo kitu yenye sio kila kitu naitaka. Ukisikia mtu anasema sio kila kitu, mwambie lakini ni kitu. It may not be everything, but it is a thing. And I need it. Okay? The Bible says in Ecclesiastes 10:19 and 20, inasema ya kwamba pesa, money answereth all things. Hebu tufungulie hiyo scripture. Iko na something very interesting hiyo scripture. Hey. A feast is made for laughter, okay? And wine makes what? Merry. But money answereth everything. I like the version nasema all things. That should be NK, that should be KJV. Inasema all things. Yes, that one. But money answereth all things. So maswali mengi ambayo tuko nayo, majibu yake ni pesa. Geukia mtu mwambie money is necessary. Na umwambie sio kila kitu, lakini huwa inajibu kila kitu. Hey. It may not be all, it may not be everything, but it answers everything. Amen. So mtu akisema pesa sio kila kitu, mwambie ni kweli, lakini huwa inajibu kila kitu.
Swali yenye inaweza ulizwa pesa akose kujibu. Anajibingi. Tena pesa huwa ashy off from any question. Wewe leta swali yoyote, pesa ataijibu. Unaelewa eh? Pesa ataijibu. Atakwambia hapa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye. Pesa. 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 Yaani pesa ana majibu. Ana majibu mpaka mengine hujui kama ako nayo. Ako nayo. Ako nayo. Hata watu wengine wanaona kama vile wako, sitaki kusema ugly, lakini hawako beautiful vile sana, lakini pesa akifika anajibu. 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 I'm telling you the truth. All men wanakuaga wako handsome. It depends just na pesa imefika wapi. Pesa akifika ana majibu. Ana majibu. Ndio maandiko yanasema money answereth all things. Hebu angalia verse 20. Verse 20 very interesting. Inasema curse not the king, no, not in thy thought, and curse not the rich in thy bed chamber. Why? For a bird of the air shall carry the voice, and that which hath wings shall tell the matter. This one tells you something. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya kunisaidia kwamba hata kule ninge make mistake, ananisaidia nisimake zile mistake kubwa kubwa. Maana ukicurse the king, hata kwa mawazo tu, ukae tu hivi ufikirie, ukae tu hivi ufikirie, Ufikirie kikitu tu, kikitu tu kuhusu the king. Yaani haujasema hapana, umewaza tu. Haujasema, umewaza tu. Maandiko yanasema a bird will take that voice. So bila kujua unaanza kuona tu hauna favor. Bila kujua unaanza kuona disfavor inaanza kuja. Unajua mfalme ndiye ana rule economy, ndiye ana rule security, ndiye ana rule dunia. You know, after God, the next influential power ni politics. So rulers, political rulers, kwenye mawazo, make sure kwamba kwenye mawazo haukuagi anti. Haukuagi anti kwenye mawazo. Kwa sababu hii kitu, you see, Mungu anaweza kupea hata kiongozi mbaya. Okay? Lakini kama Farao yupo wakati wa Yusufu, imagine Farao atakuwa a blessing kwa Joseph. Yes. Imagine hata Nebukadnezar kama yupo wakati wa Danieli, imagine ataonekana akisema hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa Danieli, aabudiwe yeye. Unaona eh? Even kwenye mawazo, wacha kwenye wakati wa Kenyatta it was treasonable to imagine the death of the president. Haikuwa to say hapana, ilikuwa kwa katiba. Treasonable to imagine. Iliwekwa na kina Jonjo. To imagine ya kwamba eti umeimagine ukiwa peke yako, uimagine tu ya kwamba imagine mzee Kenyatta amekufa leo. Hiyo tu inatosha ukanyongwe. Treasonable inamaanisha ukanyongwe. Nafikiri walisoma hii kwa scripture. Wakapindua katiba, wakasema ni treasonable kuimagine. Then inasema the king, alafu inasema the rich. Ina maana the king na the rich wanaendananga hivi. Unaelewa eh? Dr. Myles Munroe kabla hajakufa alituambia the worst thing mnaweza fanya ni kuchagua maskini kuwa leader wenu. Manake it is anti-biblical, anti-Bible. So the rich na the king wanakuaga hivi. Yeah? So wewe pia una mfalme Yesu ndio, lakini pia hata hapa Mungu anakuvuta ukuwe part of the rich. Unanielewa eh? Hili mahali mfalme hako na wewe upo, hauko mbali vile. Unanielewa wapendwa? Then you begin to serve Ufike hapa lazima uelewe a few things about money. Bishop, watu wengi sana kanisani wanaogopa pesa. Wanaogopa pesa. Ni kwa sababu walisikia the love of money is the root of all evils. Sasa hawataki kuwa evil, hawataki kuwa wicked, wakaiondokea. Wakaiondokea kabisa. Yaani hata wakiona mtu ana pesa hivi ama tajiri tajiri, wanaona anaweza kuwa very evil, anaweza kuwa wicked. So hawataki kuwa wicked na hawataki kuwa evil. Hapana, it is the love of money ambayo ni the root of all evils. Money answereth all things. It is not good or bad. It depends on the person who has it. Yes. Pesa haina personality. It depends on yule mwenye ako nayo. Akiwa wicked, itakuwa wicked money. Na itafanya mambo wicked kuruka. Yeah. Lakini ikiwa na mtu mwenye ni holy, ni mtu ambaye ni righteous, itafanya mambo mengi ambayo ni ya ufalme mengi sana mazuri. Itakuwa ni pesa mzuri. Mpaka watu watakuwa wanasema na pesa ni mzuri. Hey, na pesa ni mzuri. Wanaangalia wanaona vile amefanya. Ah, money is good. Lakini hebu ona mtu amelipa pesa watu waue mtu. Sasa pesa ni mbaya. Pesa ni mbaya. Lakini si pesa si mbaya na si nzuri. It depends on ni nani ako nayo. So write these few things about money. John 3 verse, that John verse 2, verse 2. That John verse 2. Inasema, I wish above all things that you may prosper and be in health, even as your soul does what? Prospers. Okay? Number 2, Proverbs 21 verse 20. A wise man huwa ana save for future. So hapo tutaenda haraka sana. Wewe andika tu kadogo kadogo hivyo, utaenda kusoma yote baadaye. Proverbs 13 verse number 11 nayo inasema, money little by little grows. Deuteronomy 8:18. Andika hapo. It is God who gives you power to do what? To obtain wealth. Aha. Andika Proverbs 10 verse 22. Proverbs 10:22. Inasema, the blessing of the Lord brings wealth. Okay? The blessing of the Lord makes rich, one rich, and he has no sorrow. Sawa sawa? Proverbs 10 verse number 4. Inasema, diligent hands bring wealth. Diligent hands do what? Bring wealth. Ecclesiastes 5:10. Whoever loves money has never enough. Whoever loves money, haiwezani kutosha. But remember also, Matthew 6:24, you cannot serve God and mammon. You can't serve God and mammon. Mungu wako hawezi kuwa pesa na bado ukatumikia Mungu. Alright? Ehe. Lakini mammon si pesa. We, mammon ni Mungu mwenye wale walikuwa na mwabudu walikuwa naamini huwa analeta pesa. So si yeye pesa. Lakini ni Mungu. Zamani walikuwa na miungu ya aina nyingi. Kulikuwa na Mungu wa pesa, kuna Mungu wa fertility, kuna Mungu wa vitu tofauti tofauti hivyo. Sawa sawa, eh? So Mammon alikuwa ni Mungu kama yule ambaye anaabudiwa na Wahindi na watu wengine hivyo, ambao wanaamini ni kama jini ya kuleta pesa. Kuna jini inaitwa chuma ulete. Jini ambayo inaitwa chuma ulete. Ambao ukikaa karibu na Muislamu ambaye ako na hiyo jini, wewe utakuwa unafanya biashara hupati anything. Wa customer wanakuja wananunua, lakini yeye anatuma jini inachukua kwa counter yako. Unaona kama vile mbona ni kama nilikuwa na 5,000 hapa, imekuwaje 2,000? Unasema labda ni mimi sikumbuki, labda nimetumana nayo. Unakaa hiyo jioni unakuta kwamba all day umebaki na 1000. Inaitwa jini chuma ulete. Yale mashetani nasikia yanachomanga chomanga Gikomba huku, yanaitwa majini narnar ya kuwasha moto. Ya kuwasha moto narnar. Kuwasha moto. Yanaweza choma duka moja hivi. Zile zingine zote zikabaki hazijachomeka. Hebu sema kwa Ili apambane na mimi na pesa zangu. Hataweza. Amen. First Peter chapter 5 verse number 2 anasema don't be greedy for money. Proverbs 15:27, whoever is greedy troubles his household. Hebrews 13:5, be careful about where you place your trust. Amen. Usitrust in riches. Timothy 6 verse number 17 to 19 inasema charge them that are rich in this age that they be not high-minded. Hiyo ni First Timothy 6:17. Wasikuwe nini? Wasikuwe high-minded. Lakini Mungu ndiye anatubariki na kila kitu richly to do what? To enjoy. Proverbs 22:7, the rich rules over the poor, but the borrower is the slave of the lender. Mimi natafuta vitu mbili. I want to be rich and I want to be a lender. I refuse to be on the other side. The rich rule over the poor, and the borrower is a slave to the lender. So mimi naamini Mungu ni kuwe the two, both the rich and the lender, not the borrower. Amen. And not the poor. And lastly, your gift will return to you in full. Luke 6:38. Now, I want you to listen without looking at the scripture quotation. I want you to listen like a nice statement ambazo zinamekiwa hapa na Apostle Fred. Okay? Just listen. Just listen. Listen to you sing. Usiandike. Just listen. Okay? Listen. A wise man saves for the future. Sema amen. Money little by little grows. Sema amen. It is God who gives you power and ability to produce wealth. Sema amen. The blessing of the Lord brings wealth. Sema amen. Diligent hands bring wealth. Sema amen. Whoever loves money never has enough. Sema amen. You cannot serve God and money. Sema amen. Don't be greedy for money. Sema amen. Whoever is greedy troubles his household. Sema I will never be greedy. Be careful about where you place your trust. Amen. If you are rich, don't be high-minded. Sema amen. Sema I will be rich in Jesus' name, and I will not be high-minded. Sema the rich rule over the poor, but the borrower is a slave to the lender. Sema my gift will come back to me in full. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Ambia jirani yako, we have many things to say, but we can't say all of them today. Amen. But the little that we have heard, they will take us a long way. Amen. Angalieni hapa wapendwa. Mungu is not a respecter of persons. Kuna mahali fulani ambapo amekutengenezea wewe, ambapo time will fail me to talk to you about sowing in the morning and in the afternoon, because you don't know which one will produce. Because in the kingdom ya sowing and reaping, huwa tunatembelea mahali ambapo unafika mahali ambapo you are not very careful about the harvest, but you are very careful about the sowing, because you know as long as you are sowing, whether in the morning or in the afternoon, there will always be an harvest to harvest. Manielewa eh? Na niliongea juu ya kuingiza mkono beyond the veil. Mnakumbuka eh?
Where you are believing God ya kwamba He knows what He's doing with your life. He knows better than the way you can budget for yourself. Amen. Mimi nimekuwa katika period ya sowing. Period ya sowing. Siko sure kama nimeanza kuingia kwa period ya harvesting. Lakini ya sowing niko sure. Hiyo niko sure kwamba nimekuwa kwa sowing, sowing, sowing. Hiyo niko sure. Niko sure shamba yangu haiko empty. Niko sure. Niko sure kwamba Mungu akitaka akiuliza tumpe magari ama tufanyeje, malaika anatokea anasema faili yake inaonyesha kwamba kuna magari 6 amepanda kama sadaka. Ya? Mungu akiamka asikie nasikia vizuri, nasikia kumpatia shamba. Kuna malaika anatokea na faili anasema kuna shamba Meru amepeana, kuna shamba Nairobi amepeana. Apewe. Sorry, hey. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sikuwa na plan ya kuwashtua. Pole. Na si anointing imekuwa mingi. Hapa ni mistake tu. So, I'm believing God ya kwamba out of this meeting ambayo tuko nayo leo, understanding ya kurun as fast as you can away from being a eater of bread. Ya anointing hiyo itatuangukia. So that every time unawaza. Do you know bado sijaanza kufundisha, Pastor Sally, sijaanza kufundisha as a teaching the way I live, because nafundisha zile safe. Kwa sababu kuna kitu nangoja. Kuna stamp yenye Mungu bado hajaniwekea. Nangoja. Akiweka sasa nitafundisha. Nitafundisha on giving the way ninaielewa. Sasa nafundisha zile safe. Kwa sababu you see hiyo kitu nasikia bishop akisema eti leo nimepata 1 million, kesho niko na 50,000. Ni kweli? Ni kweli. Naweza amka asubuhi niko tu nione pesa ndiyo hii na haiko. Siku ile Mungu ananipatia shamba, plot ya kwanza Nairobi. Nilikuwa Mombasa. Mtu mmoja akanitumia 40,000 kama sadaka. Lakini akanipea ka story. Akaniambia alikuwa na mpango anitumia 20,000. Akijitayarisha kutoka kwa nyumba, akasikia sauti inamwambia double that money. Akaignore hiyo sauti. Akasema nimeamua naenda kutoa 20, na maandiko inasema uamue wewe. So ana mpaka ma scripture ya kuback up. Akaenda mpaka kwa bank, akasikia the same voice. Alipoona bank ndio ile, alisikia stop, akasimama. Yaani kama vile ameambiwa, ni kama vile amesimamishwa na Kanjo town. Stop, akasimama. Akaambiwa turn back, akageuka. Akaambiwa go home and double that money. Akimaliza kuniambia hivyo, tukimaliza simu tu hivi, Mungu akaniambia na wewe pesa hiyo ikija si yako. Sasa mimi nilikuwa nasikiza ka story kazuri huko. Si ungemalizia huko ukomandi watu. Hata mimi mwenye napewa unanikomanda hata kabla haijafika. Aniambia ikifika si yako. So hiyo pesa ilifika kama leo. Ikifika tu nikatoa tai. Nikimaliza Mungu akaniambia chukua 10,000 ongeza kwa huyo bishop wako umemtumia tai. Nikimaliza akaniambia chukua 5,000 tumia fulani. Nikimaliza chukua hiyo ingine tumia fulani. Hata ile nilitumia Pastor Caro niliamriwa mtumie hiyo. Nilipoona inaisha kweli ikabaki 5,000. Ai, nikasema hii hapana. Hii situmii mtu. Ninaikatalia. Pastor Elijah mwenye alikuwa hapa jana Akanipigia simu. Akaniambia, Apostle, tunafungiwa church. Tunahitaji 5,000 peke yake. Si utusaidie tu, tusifungiwe church. Nikasema, Mungu, huyu siwezi mpatia 5. Nitampea 2 hivi. 2 na atosheke. Atafuta hizo zingine kule atatoa. So nikaenda nikampelekea 2, nikampea 2. Alafu nikafanya mistake nikampa lift. Tukaenda mahali alikuwa anashuka, akaniuliza, Apostle, huwezi kuwa na 3,000 tu? Utukopeshe tu, tutakurudishia. Yaani nikasikia vibaya. Sio vibaya kwa sababu ameniuliza, nasikia vibaya kwamba miaka hii yote nimetembea na Mungu. Yaani siwezi nikatii Mungu bila kusukumwa hizi kona zote. Kwa sababu ya kuhesitate hivyo, nilipoenda kuangalia nilikuta zimeenda 41 badala ya 40. Moja ni ya kupigwa faini ya kulalamika lalamika. Nikaambia Mungu, lakini wewe si mzuri sana. Unaweza ninyang'anyaje pesa na nilikuwa nayo saa hii? Umeninyang'anya saa hii hakuna kitu. Jioni hiyo saa 5 na kitu usiku nikatumiwa ka message na mtu. Mungu ameniambia nikupatie plot Nairobi. Yes. Plot ambayo ilikuwa worth 2 million. Huh? So sikuwa najua ni 2 million, but nilipokuja kuichukua ndio akaniambia ya kwamba hizo plots hata ukitaka kuuza kesho ni 2 million. Okay. So nikawa excited kidogo, nikasikia ndani roho ananiuliza 40,000 times 100 ni 4 million, sio 2 million. Nikauliza Mungu, nani ameiba hiyo milioni nyingine 2? Nani ameiba? Alafu badala ya kuendelea kucelebrate nikakuwa mkali. Nikaanza maombi kwa jina la Yesu, yeyote ameiba the other half, siruhusu mtu aondoke na half nyingine. Na idai kwa jina la Yesu. Wacha nikwambie. The same night, Mungu akamtembelea tena. Akanipigia simu akaniambia, Mungu ameniambia haikuwa moja, zilikuwa mbili. This thing is a reality. I'm telling you. It is a reality. Akaniambia nirudishie hiyo nikupatie mbili zimeshikana. Nikafikiri ameingiwa na pepo ya kuninyang'anya. Nikasema anyway, hata akininyang'anya si ni yeye tu alikuwa amenipatia. No problem. Nikarudi. Nikampatia ile title deed. Akanipea title deed mbili za plot zimeshikana pale Utawala. God is not a respecter of persons. Amen. Zilipofika tu Mungu ndiye ananiambia, my son, everything that is first in your life is a seed. Yeah. Actually, thank God hazikuja zote mbili pamoja. Kwa sababu at least kuna ile ilikuja kwanza na kuna hii ya pili. Kwa sababu otherwise ningekuwa nalazimika kupeana zote mbili. So hiyo ya kwanza tukaipeana as a seed. Are we dead? Si tupo tu tunapumua tu. Si ndio? Wapendwa, change your perspective about Mungu wako. Kabisa. Kabisa. Mungu wako hakuna kitu anataka kuchukua kutoka kwako. Hakuna. Hakuna kitu hata kimoja anataka kuchukua kutoka kwako. Ukiona Mungu amekutembelea na wewe ni widow wa mahali kunaitwa Sarepta, uelewe ya kwamba hakuji kula chakula ile imebaki ili ukufe. Hapana. Amekuletea sustenance ya wakati wote wenye kiangazi ipo. Okay? Amekuja ili usife. Unaokota kuni mbili, wewe na wanao mkule mkufe. Ngeuza hiyo iwe a beginning ya kumuona.
Mungu kwa njia isiyo ya kawaida. Nimalizie kwa hii. Mnakumbuka ile testimony niliwapatia ya my brother-in-law? Si mnakumbuka hiyo testimony niliwapatia? One of the things that you should pick out of that testimony ni kwamba we had come to our end. Yaani sisi na Pastor Karo hapa tumekula shida ile hujawahi ona. Yaani ni vile tu haisemagwi, lakini tuandika kitabu. Inatosha kuandikwa kitabu. So when the last born wao akienda secondary, alikuwa anakaa kwangu. Nimempeleka shule kwa imani. Nimeshindwa kulipa mpaka leo box ya shule iko bado Kamiti Secondary School. So nilishindwa kulipa. So nimekusanya 5,000 ili angalau nikaongea na mwalimu akue day school. Then Mungu anasema hiyo 5,000, na wewe 5,000 ya kukusanywa unafikiri ilikuwa ni pesa kidogo? Yaani yenye inatafutiliwa hivi kama itapatikana hivi, alafu shule zinafunguliwa kama Monday. Na tuko, I think we were on Friday. On Friday or Saturday. So nimeipeana on Friday. So Saturday nimechanganyikiwa proper. Nimekaa kwa nyumba nikaona nitaulizwa swali nishindwe namna ya kujibu. Nikatoka hivi, ile unatoka kama wazimu tu, utoke tu. Lakini kuna blessings za kutoka. Ukichanganyikiwa usikaage kwa nyumba, toka. There is a blessing inasema nitakubariki ukitoka na ukirudi. Okay? Make sure umeiokota hiyo hata kama hujui unaenda wapi. So nikatoka. Nikaenda kukaa Zimmerman, mahali karibu sana na mahali church iko. Kulikuwa na church nyingine hapo chini, nikaenda nikakaa hapo. Yaani nimechanganyikiwa, hata stories zetu tunaongea pale haziingii. Ndio napigiwa simu naambiwa kijana amepewa full scholarship. Yaani I will never think again about school fees. I will never think about uniform. I will never think about trip. Ama chakula, ama boarding fee. Nothing. Yaani amelipiwa kutoka hapo kila kitu. He's a lecturer leo. Yes. Na sijailipa school fees tena. If anything nimekula help kidogo. Ikibakia nimekula kula kidogo. Kiletwa kama sadaka. Na vocha za akifanya vizuri shuleni. What is it that Mungu wewe sasa hivi amekuwekea mahali ambapo mbele yako kuna mlango wazi? Unaweza chagua, I will enter through this door. Irrespective ya vile hali ilivyo saa hii, I will enter through this door. Na ukanyage uingie. Nilishangaa juzi wakati ambao Deputy President alikuwa anaapishwa, nimeitwa kwenye ule mkutano nikaenda. Baada tumekaa chini, ndio niliangalia baadaye, nikaangalia nikaona aja. Nikaona wahubiri wale najua hawako hapo. Kwa kona fulani na huko. Alafu mimi niko hapo. Alafu nikaona minister fulani ameletwa ameketishwa hapo. Nikaona mwingine ameletwa ameketishwa hapo. Then I'm asking myself, those things that God spoke to, tuko KICC miaka kama 20 imepita. I was in the same KICC nikiwa na koti nimepewa na mchungaji baba ya Godwill. Alikuwa mkubwa kuliko mimi, koti ni kubwa mpaka mikono inapotelea ndani. Nilikuwa the same KICC nikiwa nimevaa blouse nikifikiri ni shati. Nimepewa na my sister. Ilikuwa na vifungo the other side. Na naifunga tai, yani naifunga tai kwa blouse. Unakaa kawazimu hivi. Hata viatu nilikuwa nimepewa na my sister. Nikakata kisingino ikapungua, The same KICC. And the Lord spoke to me when I was there, and he said, the reason nimekutoa ushago nikakuleta kwa mkutano kama huu ukiwa hivyo ulivyo ni kwa sababu ya future. Kuna mahali hii unaona leo ita happen in reality. Yeah? Lakini naangalia na shangaa kwa sababu hakuna mtu mwingine anafanana na mimi hapo. Yaani wale watu wako hapo wote kila mtu alikuja akijua kule anaenda. Mimi blouse, trouser ni za ladies, na hiyo blouse nimefunga tie. Yaani unakaa kama kawazimu hivi. Lakini anointing nilikuwa nao, nilikuwa nimekimbiza kamganga hapo town the same day. The same day nilikuta mganga anafanya vituko zake hivi, nikamzima. So anointing ilikuwa lakini outward appearance. So nikajikuta niko pale aja, ndio nakumbuka hadi Mungu alisema ananiletaleta nioneone vitu vile ambavyo David alikuwa anapelekwa palace kidogo, anaona, anarudi kuchunga kondoo, anarudi tena palace hivyo, alafu anatoroka, yuko kule anakimbizwa na mfalme, lakini anaelewa ikulu vile ilivyo. Unaelewa eh? So Mungu ananiambia hivyo, nashangaa. Nini hiyo unasema? So nimetoka pale nimeenda mpaka after inauguration, kuna kuwaga na, not inauguration, swearing in. Kuna kuwaga na hiyo sherehe, hiyo luncheon hivyo hivyo. Nimefika pale mimi naenda kuhudhuria kama anybody else, naambiwa hapana. Wewe ndio unaomba hapa. Alafu unaomba maombi moja ina conclude kila kitu. Utaomba ya Thanksgiving, ya sherehe, ya kila kitu na ya chakula. Unaomba umaliza kila kitu. So I stood na nikaomba, nikaona imeombeka, nikashangaa. Kwa sababu, you see, people of God, let me tell you. When God gives you a vision, maandiko inasema ungoje, hata ikikawia, it is for a particular time, lakini itakuja. Bwana asifiwe sana. Wengine wenu una vision ya mtu mkubwa sana kuliko vile ulivyo, lakini unaichelewesha chelewesha. Sasa niambie, mimi wakati ambao natoka nasikia Mungu amesema nipeane gari, napeana. Nipeane ingine, napeana. Nipeane shamba, napeana. Marafiki zangu wale ambao tulikuwa na wao tunahubiri kwa basi, wachungaji, hata wheelbarrow huoni akisumbuka kupeana wheelbarrow. Imagine mimi ningesema lakini kwa sababu hapeani wheelbarrow, mimi siwezi peana gari. Yule atasafa ni mwenye destiny yake ni kubwa. Manielewa wapendwa? So kama unasikia mavitu makubwa makubwa hivi, Mungu anakuongelesha mavitu makubwa makubwa hivi, wacha kujifananisha na sisi. Sisi hatujasikia kile wewe umesikia. Kile umesikia ni wewe umesikia. Okay? So fanya hicho. Sukumana nacho mpaka ikuzalie kile ambacho Mungu alikusudia izalike kwa maisha yako. Tusimame. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it will do what? Speak. Yes. Yeah. And it will not lie. Can you imagine? Though it tarries, wait for it, because it will surely do what? Come. It will not tarry. Bwana asifiwe sana. So, as we conclude, kwa sababu hatuna meeting nyingine ya jioni, after this utakuwa na time yako ya ku chew the cards, eh? Kufanya nini? Kuponda on what we have been sharing. I want you in your own time, set time yako na Mungu peke yake, umuulize Mungu ni nini haswa ulikuwa umetumana kwangu ili sink properly. Manielewa wapendwa? And I will tell you this, watu wa Mungu. Wangapi ulichukua bahasha jana? Hebu nione. Aha. Wangapi hawakuwa jana nikipeana bahasha? Inua mkono vizuri kama haukuwa. Ningependa kwamba uwe kwenye part ya wale watu ambao wanatoa their seed. Hii ni Ni ya kuambia Mungu enyewe, mimi tukiangalia pale nyuma kuna mambo sijafanya vile inafaa kufanyika, si ndio? Leta nisitamkie, leta nisiombee, alafu utawapatia kila mtu mwenye anahitaji. Ni seed ya kuambia Mungu ya kwamba I'm truly repentant. Sorry. I'm not repenting hapa juu juu. I'm truly repentant na nataka kuanza fresh. Nataka kuanza properly na wewe. Bwana asifiwe sana. And then you sustain your momentum. Utashangaa. Nani angesema some of the things ambazo nimeona Mungu anafanya, nani angesema zitawezekana? Hivi nyinyi mnajua kwamba mama yangu alikufa nikiwa miaka 7 na nikaishi kama mtoto ambaye hana wazazi, kwa sababu mama wa kambo ni sawa na afadhali huwe hauna mama. Afadhali huwe hauna mama kuliko uishi na mama wa kambo mwenye ni wicked. Yaani mwenye ni wicked. Unajua wickedness? Ha? Uko mtoto mdogo hivi hata uelewi nini inaendelea. Unapigwa. Unaanguka chini, unaambiwa enda ukafukue mama yako. Yaani unajua unamuita mama, anakuambia mimi si mama yako. Enda ukafukue mama yako amezikwa pale chini. Unaenda kumtafuta ni wapi hapo nimeambiwa hako. Ha. But kama laini yako unasikia mavitu makubwa makubwa Mungu anaongea ndani yako, don't shy away from following irrespective of your background. Unanielewa eh? Na kama umefika miaka 30 and above na bado unaongea story ya your background, you are too late. You are the background now. Tengeneza wale wanaokuja nyuma yako wakuwe na background better. Wewe ndiye background saa hii. Huwezi kaa kila wakati unaangalia nyuma, unajua mimi nilifiwa, unajua mimi niliachwa. Ndio, wengine hata hawakuona wazazi, wacha wewe uliachwa. Wengine hawakuona wazazi na wamefaulu. Unaelewa eh? Wamefaulu. Maana one of the major things, Pastor Sally, ambao huwa inasumbua watoto wale ambao wamepita misfortune fulani ni pity parties. Everybody anambia oye, uliachwa. So what? Mkimaliza kulia hivi hawatakupatia unga kwa sababu uliachwa. Utahitaji ung'ang'ane wewe mwenyewe ukuje mpaka mahali watu wale hawakuachwa wapo, alafu uanze kuexcel kuliko wao. Esther alikuwa an orphan. Alikuwa orphan. Imagine angepeleka orphan wake hivi eti asemaye kila mahali nihurumieni tu kwa sababu mimi ni kuachwa. Hakuna mtu anakuacha duniani. Nilikwambia Mwando aliimba shetani apishe watu wapite, lakini watu hawatakupisha. Mtakanyagana nao hapo. Huo umeachwa, hujaachwa, una misfortune au una utazingeuza wewe mwenyewe mpaka zikuwe a blessing. Bwana asifiwe sana. And people don't reward history. They reward competence. They reward diligence. History ni sawa, lakini after history. Joseph nilitupwa kwa shimo, baadaye nikauzwa. Ndio, after that naweza tafsiri ndoto. Ehe, kuja Joseph. Unaweza tafsiri ndoto? Ndio. Kuja kwa mfalme, anatolewa prison. Kufanya nini? Kutafsiri ndoto. Sio kwamba unajua mimi nilitupwa kwa shimo, hiyo story hatutaki hapa. Tunataka mtu mwenye anaweza akatafsiri ndoto. Danieli anasema katikati ya waganga na mimi naweza kuwa nipo. Wakiagua hivi, na mimi naweza kuja hapa nikaongea in tongues na nikaleta jibu better kuliko wao. Anaambiwa na wewe keti hapa pamoja na waganga. Alafu anakaa anatafsiri kuliko wao. Anaitwa Danieli mkuu wa waganga. Title ya Danieli pale kwa mfalme ilikuwa ni pamoja na waganga, lakini yeye ndiye mkuu wao. Ikiwashinda kitu kuagua, mnaenda mna inquire kwa Danieli, itapata jibu. Ambia mtu ni competence ambayo ina compete, sio kuhurumiwa, ni competence. I'm telling you the truth. Sasa hivi as we speak ni ngumu sana. Niliwaambia hapa the other time. Yaani ni ngumu sana. Mimi ukisikia nimekwambia mambo ya nchi yetu, ukisikia nimekwambia yatapitia hapa. I'm telling you the truth. Don't Sijaisikia kwa Mungu. Na siwezi ongea kama sijaisikia kwa Mungu. Yaani afadhali nikae mjinga, watu wanangoja niongee, siongei. Lakini siku ukisikia nimesema hivi, ujue niko na uhakika 100% na kwamba hapo ndio mambo yatapitia. Na wewe una mahali fulani ambapo Mungu anakupatia assurance beyond. Yaani Bishop, kuna mtu akiangalia hapa hivi, akipita hapa hivi, anaweza kwambia hapa ukiwekwa hoteli itafanikiwa. Na ni kweli, hauhitaji kuinquire from God. Huyo mtu akikwambia weka biashara, weka butchery pale, weka bila kuuliza maswali, kwa sababu ana macho ya kuona kazi gani iwekwe wapi, biashara gani iwekwe wapi. Ni kama Bishop. Bishop kuna vitu ambazo yani anaweza kwambia tu kama vile mnaongea story. Yaani kama vile mnaongea story, akwambie tu fanya hivi. Usirudi kwenda kusema wacha niombe Mungu nione kama ni wewe, fanya tu. Kwa sababu kuna kitu yenye Mungu amempatia yenye tulikuwa tunawaambia tulikuwa na Pastor Caro hapa ya kwamba tangia siku ile Bishop alisema mafuta ya Shell ndio mzuri. Kutoka siku hiyo tuliachaga kunywa mafuta anywhere else. Akichange leo atuambie sasa ile nzuri ni hivyo. Hakuna kuwaza, hakuna haja ni waste time ni waze. Wakati ambao nimesikia na nimesikia ni line ya Mungu. Basi. Even nimetumia hiyo example nikwambie, even kwa mambo ya kawaida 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 kabisa. Ya kawaida. So Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wale hawakuwepo jana na wapo wanaingia kwenye kukutolea dhabihu ya kusikia kutoka kwako na kuanza tena kuanzia hapo na kuendelea mbele katika kuaminika kwa ukweli. Kwa jina la Yesu wabariki, wapanulie mipaka. In Jesus name we pray. Amen. Wapatie wale, inua mkono kama unahitaji bahasha, akuletee hapo. Akuletee hapo bahasha. Alafu you package your seed, then we are going to pray. Bwana asifiwe sana. Bishop, sijaelewa kwa nini within this time ya hii conference kutoka Thursday, kwa nini Mungu ameni-instruct mara nyingi sana on giving. Yaani nakaa hivi anani-instruct. Nakaa hivi anani-instruct. Ananipatia ka giving, ananipatia ingine hapa. Asubuhi nilikuwa nikiminister kule kanisani kwetu. Alafu nikawa nataka kujiambia kwamba unajua naenda kanisani kule Hillside, so huko ndiko naenda kutoa sadaka. Mungu akaniambia acha kujifanya hujui what to do. Mimi Mungu ananiongeleshaga vibaya saa zingine. Na ako na hiyo ruhusa ya kuniongelesha vibaya. Mimi Mungu anaweza niambia hata wacha ujinga. Anaweza niambia. Yaani ana style fulani ananiongeleshaga mpaka hata mimi naelewa hapa yenyewe nilikuwa naenda kwenye njia yenye sio sawa. So akaniambia wacha kujifanya hujui what to do. So akimaliza hivyo tu nikajua anamaanisha kwamba wewe toa sadaka na ukienda huko pia toa sadaka. Okay? Na unajua in every meeting kama hii yenye tuko nayo hii, nikitoa sadaka lazima ifike 4,000. Yaani kwa ibada kama sina 4,000, sina sadaka. Sina sadaka. Now as the Lord lives, I can't remember a time yenye ibada ilifanyika sikuwa na sadaka. I can't remember. Yaani I can't remember. Eti siku moja nilikuwa kwa ibada hivi alafu sadaka haikuwa. I can't remember. As long as nilianza kuset sadaka, nilianza kuset 200, nikaenda 500, 1000, 2000, hivyo 3000, saa hii 4000 kwa ibada yoyote. Siwezi kukumbuka ni lini yenye imewahi fanyika eti nikakuta ibada ndio hii alafu sina sadaka. Because when you set it, he supplies the seed to the sower. It is very accurate hivyo. As long as umesema my seed itakuanga hii. Nikarudi nikatuma 2000, nikarudi nikatuma.
sadaka hivi kwa your spiritual father moja mbili, unasikia hii sasa hii naona ni kama napeana mingi kwa mtu mmoja. Mungu alijua kwa nini akupatie baba mmoja, asikupatie baba 10. Alijua. Be happy when you are interacting with your God-given man of God, especially financially. Amen. Are we ready? We can lift it up before God. Bishop alituambia hivi, when you are giving, believe God for something specific. Wanaelewa wapendwa? Believe God for something specific. Kitu fulani hivi ambacho Mungu akifanya this time, you'll be able to say, hii ilitokana na Mungu kututembelea wakati ule. Sawa sawa? So lift it up before the Lord. Mwambie Mungu something about what you are giving to him. Mwambie kwamba nimediscover mambo fulani. Ninaondokea kuwa a eater of bread only. Ninaingia kwa a seed sower. Kindly register me. Kwa wale watu ambao ni wa kupokea a seed to sow. Ninaomba register my life. Register me there. Remind me always ya kwamba nimeondoka kwa a bread to eat only na nimeingia kwa seed to sow. Nitakuwa naangalia kila fruit ambao unanipatia na separate the seed in it, ili kila wakati kuwe kuna fruit ambayo inaendelea kukua, ili ifikie wakati wa kutolewa mbegu pia. Inaomba kwa jina la Yesu, ninguze akili, ninguze mawazo, ninguze mwili, roho na nafsi yangu. Fanya jambo ya kwamba you implant in me kuelewa fulani, kufahamu fulani, uelewa usio wa kawaida, ambao nitaelewa mambo yako kuhusu giving. Kila kitu ambacho nimefundishwa leo na ile nimefundishwa jana na ile nimefundishwa the other day, Baba, ninaomba ya kwamba mambo haya yakuwe implanted in me kwa nguvu zako, kwa Roho wako Mtakatifu. Baba Mfalme, niweze kukumbuka mambo yote umetuahidi ya kwamba when your spirit comes, he will remind us of all things ambao umetunenea. Mambo haya yakumbukike, mambo haya yaeleweke katika maisha yangu kwa miaka mingi ijayo, niweze kutembea kwa ufahamu huu, kwa kuelewa huu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nisaidie, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa, kwa imani wanasongea kwako with a seed in their hands. Imeandikwa katika neno lako, gather unto me my saints who have made a covenant with me by sacrifice. Na ndio hawa wanasongea mbele zako kwa njia na kwa namna hiyo. Baba, ninakuomba, nyosha mkono wako ukaipokee. Kubali ya kwamba Bwana, tunapoileta katika nyumba yako, katika madhabahu yako, nawe Bwana ukaipokee. Kile ambacho wamekuaminia ninakivuta kutoka kwenye ulimwengu wa rohoni na kileta kwao katika jina la Yesu Kristo. Waliokuaminia mashamba, waliokuaminia biashara, waliokuaminia magari, waliokuaminia kazi, waliokuaminia promotion, waliokuaminia familia, waliokuaminia jambo lolote lile. Mengine ni magumu kulingana na wao wa leo, lakini Bwana ninayaleta karibu, nayafuruta yaje karibu, ili Bwana wa mabwana wakawe na testimony isiyo ya kawaida. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, sema amen. Amen. Naomba tulete tuwekelee tu hapa kwa madhabahu hii, hapa kwa podium hii, na Bwana atatukumbuka. Alafu ndio sasa tumkaribishe Bishop aweze kutu, God bless you so much,